الفرد معتمد بهاك قد فاق يا محمد يا شافع الناس يوم غد. طيب الهنا والمنى تغرد بالمصطفى الفرد معتمد بهاك قد فاق يا.
اللهم نقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. نختم بها صلى الله عليه وسلم الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
قبل قبورنا والديكم وأمهاتنا وأمهاتكم وأجدادنا وأجدادكم وجداتنا وجداتكم وأعمامنا وأعمامكم وأماتنا وأماتكم وأخوالنا وأخوالكم وخالاتنا وخالاتكم جيراننا وجيرانكم وأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين صغيرة وكبيرة ذكورا وإناثا دخول وقدم وغيبة.
آمين يا رب. آمين يا رب.
اللهم اغفر لهم وصف الجنة ثم إلى ربنا مرض هذا المكان ورى الخير في خير الصلاة وضحك إن الله يتقبل جميع وكل في قلب جميع.
آمين يا رب. آمين يا رب.
وتقسم لنا ولكم الخاتمة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وسلم.
Sawa,
Siwezi kuvumilia, anapotajwa nabia, siwezi kuvumilia, anapotajwa nabia habibi.
Omar wa Masjidi Taqwa, msikiti wetu mkubwa, mzee wetu huyu alitushika, tuko naye kila sehemu, naye Mwenyezi Mungu inshallah ambariki. Kwa hiyo hudhuri ni kubwa sana, lakini kwa sababu mambo hapa tumeanza yanaendelea, tutasimamisha mashehe wetu wawili kwa kutuwakilisha sisi wengine sote ambao tumehudhuria hapa, akiwa mmoja ni shekhe wetu Shekhe Ahmad kutoka kule Mnyuzi. Hawa wamjua Shekhe Juma zaidi kuliko hata sisi, wametembea naye sana, wanafahamiana sana, lakini walikuwa na mahaba makubwa, ndio maana hatuwakosi katika mambo haya. Baada yake yeye atakuja kufunga mzee wetu Sheikh Aduma. Baada ya hapo inshallah tutapata dua hapa ili tuweze kurudi kuwahi msikitini kule Hale inshallah. Kwa hiyo Sheikh Ahmad, karibu inshallah uweze kuzungumza na Waislamu. Karibu sana.
Akiizungumzia nafsi yake, maana nafsi mara nyingi huwa inazungumza mambo mengi kabisa. Yaweza kupanga ikafanye dhambi, yaweza ikafanye maasi, yaweza nafsi ikazungumza ikawa wewe ukamche Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana anayezungumzia nafsi akasema, ya nafsi tubi fa inna almauta kad hana, mauti yamefika, tubia nafsi, wasil hawa, acha matamaniwa, fal hawa mazala qaddana, matamaniwa kila siku yanakuja. Leo kila siku dunia inapokwenda mambo yanazidi kuwa mazito, mambo ni mengi katika dunia. Dunia imefikia mpaka hali ambayo watu wanaamua kwamba watu waoane jinsia moja. Inna lillahi, kwamba wewe mwanamume mwenzio umuoe. Sasa tafakuri inakuja au inakuja fikra kwamba huyo mwanamume mwenzio ukimuoa utamshika wapi mpaka upate asha? Hana maziwa, hana chochote, lakini mradi wewe umuoe mwanamume mwenzio. Lakini ndio saitara iliyokuwa sasa hivi, ndio hali iliyokuwa sasa hivi. Fal hawa mazala qadana, matamanio kila siku yanakuja na dunia hali inazidi kuwa mbaya tu. Ya nafsi mali wal amwali yatrukuha khalfu, mali yangu na shughuli zangu na amwali zangu zote nitaziacha. Wa akhruju min dunyaya uryana, nitatoka katika dunia hali ya kuwa sina nguo, niko uchi. Indama ghadadtu min alam al-arham, indama ghadadtu min alami dunya, min alami al-arham ila alami dunya hufatan uratan tauduna ilaina hufatan uratan. Wakati unapokuwa unazaliwa waja uchi na utarudi hali ya kuwa uko uchi. Na wallahi angalia hii ni mahasin. Hii ni katika kitu ambacho Sheikh Juma akakitengenezea. Tutoto wametoka kule Hale na mvua, wakaja hapa, wakaenda wakamzuru, wakarudi hapa. Hapa tunataja mahasin na taarifa anazipata kule. Angalia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mtume alipokufa Madina akahamia Maka. Alipohamia Maka ikawa ile Maka imekuwa hali ya kuwa kumwasi Mwenyezi Mungu, mambo yakawa ni mengi pale. Akahama kenda Taifa. Abdullah ibn Abbas kazikwa Taifa, na juzi tulikwenda kumzuru, akawa na msikiti wake, walikuwa akifundisha Qur'ani pale, na alikuwa ni hibru yule. Sasa watu wanatoka Maka wanakwenda kumzuru Abdullah ibn Abbas. Watoka Maka, kijana ambaye alimuona Jibril hali ya kuwa ni kijana mdogo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah, nenda kwa kakako Muhammad kule, wala tutamwambia kwa mkubwa, nenda kwa mdogo kwa kakako mwambie nenda kachukue kitu fulani. Akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na Jibril. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas akakaa akawa anamsubiri ule mgeni atoke amwambie Mtume. Akamwambia Jibril, akamwambia Mtume, akamwambia Jibril kwamba yule ni mdogo wangu, muombe dua. Akamwambia yule atakuwa ni hibri, yule atakuwa mwanachuoni mkubwa katika ilmu ya Qur'an na tafsir, lakini hafi mpaka ataondoka macho.
Hafi yule mpaka atakapokuwa yeye macho yake ni kipofu. Na kweli Abdullah ibn Abbas alikufa hali ya kuwa ni kipofu, kijana mdogo, lakini alikuwa aliombewa dua na Jibril akawa. Kwa hiyo hii ni neema kubwa, wallahi neema hii tuiombeni kwa Mwenyezi Mungu. Weza siku hayo usijulikane kabisa, lakini hii ni neema kubwa kabisa. Watu wametota, wamechukua, lakini kwenda kumzuru al-akh ni itikadi, ni kujua kwamba huyu kuna kitu katika Mwenyezi Mungu akifanya kikubwa kabisa. Wallahi Sheikh ameeleza hapa kwamba mashekhe ni wengi, shekhe wengi kutoka safari wamekuja, na sisi shughuli hizi ni zetu. Mimi nimechukua takallufu kwamba naumwa, nimerudi, lakini hali ya kuwa naumwa, lakini hii shughuli ni zangu, labda nikishindwa kuja kwamba niko kitandani. Lakini Sheikh Juma alikuwa atoka kule Mrazi anakuja Mnyuzi, tunazungumza pale, na mimi nikitoka Mnyuzi nikija Mrazi. Kwa hiyo mimi nimechukua kila naumwa, lakini nimechukua kila takalluf kwamba Sheikh Juma nije nimzuru. Ala kulli hali, inshallah mimi nitakwenda kumzuru hivyo hivyo, hata kuna mvua. Kwa hiyo ndugu yangu Waislamu, Sheikh ameeleza kwamba wageni ni wengi, kutabaruku nao na maneno yakiwa mbali mbali inakuwa ni vizuri, huyu akizungumza hichi, huyu akisema hichi, fawaida zinakuwa nyingi. Mwenyezi Mungu amjalie kabri yake roho min riyadhil janna. Mwenyezi Mungu aitie nuru kabri yake. Mwenyezi Mungu aitengenee, ampe wake wema kuliko wake wake. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad.
Basi mimi namruhusu Sheikh wetu Sheikh.